Mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Celestine Luhende, amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. OCD Luhende amesema endapo mwanandoa utabainika au kukutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. Amesema hayo wakati akitoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya usalama katika kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa ikiendelea wilayani humo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Naomba tu niseme kwamba kuna watu wanatumia hii mitandao bila kujua madhara yake. Tumia simu ya mwenza wako au kupekua kuangalia message zilizoandikwa, ujue kwamba pale tayari umeshavunja sheria za nchi. Na sijui kama mnajua nani adhabu yake. Adhabu yake sio kubwa sana. Ukipatikana na hatia kwa kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au yote kwa pamoja. Kwa hiyo kama ukimpiga mwenza wako kwa sababu ameangalia simu yako, sisi hatushughulikii ile ya kipigo, tunashughulikia kwanza na nini? La kupekua simu ya mwenza wako ndio tutakalolishughulikia. Kwenye mitandao hiyo hiyo, yawezekana wengi hamjui, kuna magrupu ambayo yameundwa. Yale magrupu ikitokea ukatoa taarifa ambazo ni za uchochezi, unatakiwa ushughulikie na utashughulikiwa kwa sheria za mitandao. Lakini kama admin message ile ameiona ni ya uchochezi na hakuifuta, na yeye atashtakiwa kama yule aliyefanya nini,